Watu wanasema mpira iliyopigwa hapa hawakuwaona kwa Brazil. Edo Kumwembe kakimbia uwanjani. Labda tuambie dakika 90 za mchezo wa leo zilikuwaje kwenu ninyi?
Edo amekimbia uwanjani? Ah.
Ameondoka dakika 54 kaposti kupitia Instagram yake.
Edo, nimeelewa kwa nini.
Kwa nini?
Hii Yanga hii ikiwa inacheza kama mtu afya yako ni mgogoro, kisukari kitakunyemelea.
No.
Kwa hiyo Edo mimi namuelewa. Ameokoa usalama wa maisha yake. Huwezi kuitazama Yanga dakika 90 na afya yako mgogoro. Kisukari kitakuingia. Kwa sababu raha ni nyingi.
Kwa unamwambiaje Edo kesho kabla hajaenda kwenye kipindi chake?
Akapime afya yake asubuhi. Aone hizi dakika 50 alizoangalia Yanga kitu gani kimebadilika.
Ha, tuambie zile dakika 90 za leo za kina Fei nini?
Feidinho.
Eh.
Feidinho. Ah bwana. Hivi kuna timu inaweza kuangalia timu yake watu wakawa wanakula popcorn.
Hai.
Kwani umezitoa wapi? Maana hatuja kuona nazo ukiingia uwanjani.
Za Yanga zipo hizi.
Juzi ametoka Tunisia akaja na tende.
Hizi mechi za Yanga popcorn zipo.
Na tuendelee.
Yaani mechi za Yanga ukiziangalia una enjoy.
Walikuwa na pira popcorn.
Sasa wewe una timu mshambuliaji kichwa anapiga kwenye utosi. Utakula popcorn wewe? Huwezi kula popcorn.
Ali mbona wakina nani?
Wanajijua. Wewe cross inapigwa, mtu ana kichwa hapa anaweka hapa.
Umeona unamtania ndugu yako jamani.
Goli hapa anafunga huku. Kweli? Utakula popcorn jukwani, wewe usikula popcorn. Lazima uwe na timu ya kina Mayele, kina Faisal, kina Shua Boy, eh. Bwana nimekumbuka kumbe Azizi hayupo. Ah, Singida wana bahati.
Sikie leo.
Haya, mechi ilivyoisha kule Singida ya ambayo Singida wamemaliza kucheza, msemaji wa Singida nilifanya naye mahojiano leo na akasema mlikuwa mna kiporo chenu, sijui hajaniambia vizuri.
Singida wana msemaji?
Wanaye.
Simjui.
Kwa hiyo
Tutamfuatilia.
Yupo Hussein.
alichoniambia ni uongo. Sasa akasema kwamba mna kiporo chenu yeye na wewe, na akasema kwamba walivyomaliza hii mechi kule na Simba walipata confidence na wanakuja kuitoa na kuivunja ile unbeaten yenu.
Tutamfuatilia.
Leo dakika 90 zimemalizika na mtafuta anasema wamecheza pira la aibu.
Kasema hivyo? Ah, sasa ujasiri. Ndio hivyo. Kaongea.
Labda kwa kauli hiyo nyinyi Young Africa mnaona pira la namna gani ambalo mmelicheza hapa katika dimba la?
Bali.
Nimewaambia hapa wazee waliotoka. Kwa mtu ambaye anajua mpira akija kuiangalia mechi ya leo atabaki na swali ambalo haina majibu. Hii ni mechi ya ligi kuu au ni mechi ya ufunguzi ya kombe la dunia? Na vitu kupatikana hapa utaviona Qatar. Zile pasi, yale magoli, ile mikimbio ni Qatar. Huwezi kuzipata huku kirahisi rahisi. Ni Qatar. Sasa sisi hawa Singida kwa sababu ya maneno yao walikuwa wanaongea kama hayo, wameenda kwenye press conference yote na kwenda kuvunja ile unbeaten, na wao kumbuke ndio timu pekee katika zile 16 wao na EF ndio hawajapitiwa na ule wembe. Kwa hiyo tukasema sasa hawa tuwavalie jezi za Tunisia. Na bahati mbaya wana watu weupe uwanjani. Kwa hiyo Faisal akaona ho wale wana wamerudi. Kwa hiyo zikaanza zile. Zikaanza. Sio rahisi ya nini? Kabla ya goli la ngapi, sio goli la pili, pigwa pasi karibia 4000 pale. Watu wanatafuta. Lakini Mungu, wewe Brazil ndugu zao kwa jukwaa wanashangaa hapa timu ipi na Brazil hapo wanauliza. Ni hawa Brazil weusi au Brazil weupe? Feidinho huyo. Yule Singida ndo nani yule? Yule Bruno sijui. Kama anakaa nywele, anakimbiza nywele tu leo.
Kina Dario.
Mpira haoni.
Alimwokota Kanuti tu.
Kaka mbona anataja watu ovyo kwenye interview kaka?
Ali hatimaye mpaka Kibwana Shomari anafunga siku ya leo.
Hey, mchezaji mkubwa. Yaani kufunga Kibwana ni ishara kwamba tumeikamata mechi vilivyo na tumecheza mpira mkubwa. Na sio tu Kibwana, tulikuwa na mpango leo afunge mpaka nani?
Nani?
Goalkeeper.
Mshere.
Sheli eh. Hata timu haiji kuamulia tunaenda sisi tu, wala Msheli asogee.
Ila Kagere kawafunga.
Sio ungwana ndugu yangu, mtu mzima kama yule aje aonekane ajira yake haina nini kwa tumshinde kwa sisi kwa tukose heshima hadi kwa mtu mzima kama yule, tukamwachia fadhila kidogo aonekane kwamba mshahara anaopata ni sahihi. Ndio maana tumemwachia angalau apate cha kuwadanganyia mabosi wake. Maana sasa vile afu Diki ni kijana muungwana. Wewe tunaanza naomba nisalimie shikamoo kaka sasa kama kijana. Watu tumetumia ustaarabu. Hiyo sababu muhimu muungwana kama uwepo kwenye mpira.
Alitoka juzi airport na kula tende. Leo hapa amekuja na popcorn.
Popcorn.
Yanga mbona kama mna furaha imepitiliza hivi?
Tuna timu. Yaani sisi tuna timu. Wakati tunaundaunda hii timu yetu hii, tunaitengeneza. Watu walikuwa hawamuelewi engineer. Hawamuelewi kabisa. Ah, safiri usiku manane anatua na nini, watu hawaelewi. Sasa hivi wanaanza kupata idea sasa. Yanga ilikuwa inatengeneza dubu gani? Yaani dude gani ambayo Yanga ilikuwa inaitengeneza. Sasa hivi watu wanaanza kupata picha. Hii timu kuna watu wanatuonea wivu. Lakini hakuna, yaani unaweza fikiri watu hawapendi kutufunga. Wanapenda, lakini uwezo. Yaani wanatamani kweli kutufunga lakini uwezo mdogo. Ndio shida inapokuja hapo. Kwa sasa kama bodi ya ligi watakuwa waungwana na watu hawa wanatumia viingilio vyao wasiwachoshe. Iundo combine hizi timu nyingine 15, watengeneze timu yao moja, tusipoteze muda. Tucheze nao mechi mbili, Nyumbani na ugenini tuchukue ubingwa, afu tuache wengine waendelee tafuta nafasi ya pili, nafasi ya tatu, ya nne huko. Sasa kama hatufungi unacheza kila siku za nini?
Unaona hilo ndio uamuzi kabisa.
Waunde combine, bodi ya ligi wao waungwana, waunde combine timu 15, watengeneze pale kikosi chao, tucheze nao mechi mbili. Tena sio uwanja hapa, wachague viwanja hapa kucheza, twende tukacheze, tuchukue ubingwa wetu, tukae tuanze kuangalia watu. Sasa kama sasa hivi tuna mechi chache, tupo kileleni, tukilingana mechi sio ubingwa unachukua raundi ya kwanza. Sasa ambao hatutaki, tuonekana tunanyanyasa watu. Rudi mambo yale yale ya Ujerumani kwamba ligi mtemi mmoja, sisi hatutaki mambo hayo.
Stori zilizopo mtaani, Feisal anatimkia kwa wanalambalamba na Hashim Ibwe akiamka anaposti Feisal, akilala anaposti Feisal, kafanyeje hivyo. Kwa hiyo labda uwaambie wana Yanga, labda waondoe hofu hao wananchi ambao wanakuja uwanjani na wanalipa viingilio kwamba Feisal mustakabali wake ukoje.
Kula popcorn kaka. Kula popcorn.
Tunafahamu sisi waandishi kwamba ana mkataba mpaka 2024, lakini Hashim Ibwe anakuambia tajiri hashindi kitu.
Kula popcorn. Mwananchi, kula popcorn bwana. Tajiri yupi?
Wacha
Wa Azam FC.
Mimi nataka mimi niongee maneno hapa ionekane kwamba unaelewa bwana.
Alisema huku Akaminko huku Feisal. Hapo anakupa kila Akaminko.
akiamka anakupa kila siku picha mpya kwamba Feisal atakuwaje uwanjani.
Mimi nimetoka kuambia wenzenu hapa. Azam pekee ambayo Feisal anaweza akaenda ni Azam Marine. Akipanda ile boti kwenda kumsalimia mama yake, anarudi Dar es Salaam kuja kuchezea Yanga. Hakuna Azam nyingine Feisal anaweza akanani. Kwa sababu wale tukisema tumweke sokoni saizi Feisal kwa sisi hapa, labda tutafilisi kile viwanda vyote vya juisi, viwanda vya ukwaju, viwanda vya unga, vyote vichukue. Ndio tukafikiria sasa tutakatufilisi wa Tanzania wanataka unga wote hawa, tushinde kuwahurumia kwa sababu yao bwana.
Unadhani kwa nini Hashim anapata ujasiri huo wa kusema
Kwa sababu Feisal ni mchezaji mzuri na wao wanajua timu yao yote ama mchezaji kama Feisal, ndio maana wanamtamani. Kwa hiyo sisi tunawaelewa, na Azam saizi wanatafuta faraja, ndio timu pekee ligi kuu mechi zake ziko bure. Wanatafuta faraja, yani waonekane kwamba tupo. Unajua yani ile tupo jamani tupo. Kwa hiyo usishangae si wakaamka wakasema sisi bwana Nabi tena ngawe kocha wetu. Eh bwana basi rais wetu wa engineer. Wanaweza wale.
Pengine huo ujasiri pia unaopata kutokana na kwamba una uwezo wa kumchukua Feisal.
Sasa ndugu yangu, huku Yanga kuna bilionea.
tajiri yupo kweli?
Yaani shida ni kwamba kule kuna tajiri, huku kuna bilionea. Ndio tofauti kwa hapo.
Kwamba Hashim unaweza kumwambia nini hizi posti zake sasa, maana
Amalizaye na Feisal kesho ahamie kwa Morrison. Kutoka Morrison aende kwa Aziz Ki. Kwa sababu ndio timu pekee ambayo anaweza akazungumzia wachezaji wetu. Kwa sababu wanahitajika kwao. Hawezi kwenda timu nyingine akataka wachezaji. Ni hapa Yanga tu. Kwa hiyo sisi tunataka kesho akiamka atafute mwingine. Kama atamwona Morrison amposti pale bwana Morrison na Kipre Junior. Kesho kwenda amka sasa Aucho sio na nani? Yaani aweke pale timu yake aongeze na Yanga. Na ule ana akili kwa sababu wachezaji wake wanasoma. Ah, si uwezo mdogo. Unajua? Sisi uwezo mdogo, atuletea watu.
Ali, kuna shabiki mmoja alikuwa anasema kwamba sijaona mpaka sasa nani wa kuifunga Young Africans.
ALLY Kamwe
Pengine hata
Wewe umemuona? Wewe kabla ya kutoka umeona kufunga Yanga.
tuzungumze kwamba shabiki ambaye alikuwa anasema kwamba hajaona timu ambayo inaweza kufunga Young Africans. Pengine nyie viongozi, hili linawazisha kwamba pengine kuna timu yote itakuja kuwapa kashikashi mpaka sasa.
Hii mechi ya ngapi hatujafungwa? Si 47.
46.
47 ndio mpaka hesabu zinaanza kushinda. Ni 47. Sasa ukiniambia niseme yupi anatufunga, maana bado uko na combine.
Mmembakisha Yesu, anasema bado hajapitiwa.
Yef. Yef naye anapambana nimeona.
Na niliwahi kuzungumza na Ahmed Ally hapo jana, akasema kileleni kuna baridi. Leo tena
Ahmed Ally kaka lini kileleni? Lini? Lini kaka?
Alishakaa.
alishakaa jamani.
Lini?
Alishakaa kileleni.
Leo au jana?
Jana hiyo.
Jana kaka kileleni.
Kabla Azam, kabla nyie kupanda.
Ipo Azam kileleni, akakaa wapi kileleni? Wao nafasi yao ni ile ya pili, yani pap pap, yani pap pap, nafasi ya pili ya tatu eh. Ya kwanza ipo Azam. Kwa pale ya kwanza hawezi kwenda wewe. Ni pale anakaa Azam na yeye baada ya muda mfupi anashuka.
Mnamtesa ndugu yenu, maana Hashim anaposti msimamo
Anateseka kwa alipokwenda. Hashimu alikuwa kijana muungwana tu, kachagua mwenyewe mateso. Kwa hiyo kazi alilazimishwa. Si mwenyewe kataka kwenda kwa msemaji wa Azam.
na Ahmed.
Kachagua na yeye mwenyewe kwa msemaji wa Kibu D.
Wewe uteseke.
Basi bwana ndugu yangu.